Mgombea mwenza wa urais wa muungano wa Azimio, Martha Karua, anaendelea kupigia debe Azimio katika eneo la Mlima Kenya.
Kukaa kwa Azimio, mtupe nafasi tufike.
Leo amemnadi kinara wake Raila Odinga katika kaunti ya Meru.
Angalia ni timu gani inaaminika, ni akina nani wataweza simamia haki zako. Wale wote wanaomba viti ni Wakenya, hakuna mgeni. Lakini hata kwa nyumba yako ukiangalia watoto wako, siko yule huwezi ukatuma kwa duka na pesa sababu itapotea.
Karua amesema rekodi ya uongozi ya Raila iko wazi ikilinganishwa na wapinzani wa Kenya Kwanza.
Ukiniona na uone Waziri Munya katika serikali ya Azimio, ujue hatutacheza na kazi. Sisi hatulali na hatucheki masaa ya kazi.
Justice Ministry atengeneze sheria vizuri, wale wanapora mali ya Wakenya waweze kuchukuliwa hatua, na hiyo ni sawasawa. Na sisi tuongeze mambo ya kilimo, mambo ya viazi, mambo ya maziwa, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya mbeniku na kila kitu. Kenya iende mbele.
Licha ya kukabiliwa na kibarua cha kuwarai wenyeji wa Mlima Kenya kumkubali Raila Odinga, Karua amewahakikishia kuwa iwapo wataingia Ikulu, basi watasalia kupigania haki za Wakenya.
Swali ambayo nataka kuuliza watu wa Muthara, tumekuwa hapa, mnataka kuwa ndani ya serikali ama nje ya serikali? Mnataka ndani ya serikali ama nje ya serikali?
Naye waziri wa kilimo Peter Munya, ambaye anatarajia kuendelea na wadhifa huo muungano wa Azimio ukishinda, amewahakikishia wakulima kuwa mapato yao yataongezeka.
Sasa kijana wenu amepewa wizara, chairman wa ile inaitwa productive sector, iko na agriculture, iko na biashara, iko na industry, iko na manufacturing, ile inaitwa economy. Kijana wenu hapa ndiye anasimamia kwa serikali ya nani? Ya baba. Hiyo kazi tumefanya wakati wa Uhuru, tuendete hasa zaidi wakati wa baba.
Wakati huo huo, mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga aliyekita kambi katika mji wa Kisumu kwa siku ya pili amezindua ujenzi wa nyumba za kisasa katika mtaa wa Kasembo.
Marriage, Justice and Constitutional Affairs.
Odinga alichukua fursa hii kuwarai wenyeji kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura Agosti 9. Familia 500 zinatarajiwa kufaidika na mradi huu ambao umefadhiliwa na hazina ya LAP. Martin Opio, K24 TV.